Mtazamaji wa KTV TZ Online, naweza sema namba 3 imekuwa turufu kwa wanazuoni wa Zanzibar baada ya kijana mwingine tena kutoka Madrasa Nurul Huda kushinda mashindano ya kimataifa ya Quran yaliyofanyika Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam na kutoa nafasi ya 3 kama ilivyokuwa kwa mashindano ya hivi karibuni, kando na kitita cha dolari za Kimarekani 3,000 alichojinyakulia baada ya ushindi. KTV TZ Online leo hii pia tumeshiriki mapokezi maalum ya kijana huyu Shamis Mwalimu Said aliyeongozana na mwenyeji wake ambaye pia ni naibu katibu wa jumuiya ya kuhifadhisha Quran visiwani Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud ndiye aliyeongoza mapokezi hayo na hali ilikuwa kama hivi.
Leo tumempokea kijana wetu Shamis Mwalimu Said ambaye na yeye anasoma Magogoni, naye ameshinda mashindano ya Quran ya kimataifa kama nilivyosema, na amepata sura kubwa ya kimataifa kwa sababu ushindani wake umebeba zaidi ya mabara matatu, kwa maana ya karibu mabara manne: bara la Afrika, bara la Asia, bara la Ulaya. Hatukuzoea sana kupokea vijana wetu kama hawa wanaotoka kwenye mashindano ya Qurani kwa utaratibu huu. Tulizoea tu kuwa wangerudi kimya kimya, wala hakuna ambaye anajua kuwa kulikuwa na mashindano na mwenzetu kafanya vizuri. Lakini tumeanza kuweka utaratibu huu, na ni utaratibu ambao naomba niseme tutajitahidi kadri tuwezavyo tuuendeleze. Tutauendeleza kwa lengo la kuthamini jitihada zinazofanywa kwa vijana wetu katika upande wa dini ya Kiislamu. Kama tulivyofanya kwa mwenzake aliyopita, tutamzawadia shilingi milioni 1 na kompyuta.
Hapo kabla kijana wetu Shamsuddin alishiriki katika mashindano yaliyofanana na haya katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini haya ni mashindano mengine ambayo haya ni makubwa zaidi. Tukipeleleza ni kwamba yale ya Shamsuddin ni kwamba haya alishiriki kwa nchi za Afrika tu zaidi, lakini haya ni kwamba ametoka nje ya Afrika. Tukipeleleza kama kuna nchi kama Turki, Yemen, Uingereza na baadhi ya nchi nyinginezo. Mashindano haya kiufupi hufanyika kama siku tatu mfululizo, kuanza Alhamis, Ijumaa, kwa kufanyika mitoano katika msikiti wa Mtoro Dar es Salaam, ambapo hapo washiriki wanaanza kuchujwa ili kuingia fainali katika mashindano yanayofanyika siku ya Jumapili katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam. Washiriki walipambana sana. Kijana wetu alipambana na watu waliokuwa mahiri kweli kweli na ni wazito mno, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, katika mchujo ambao ulifanyika siku ya Alhamis, kijana huyu Mungu alimjalia akaweza kupita vizuri, na alhamdulillah tukawasubiri na wengine ili waweze kushiriki vizuri.
Kuona umuhimu sasa wa kufuatilizia au wa kuwapongeza kushirikiana na wale ambao wanashiriki katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kinachoweza kufanyika, hakuna kinachoweza kupatikana, wala hakuna maendeleo tukiachamana na Qur'an. Kuna usemi unasema kwamba man yuridu dunya fa alayhi bil Qur'an wa man yuridu al-akhirah fa alayhi bil Qur'an wa man uridu kilahuma fa alayhi bil Qur'an.
Kwa kweli mimi na furaha kubwa sana kwa huyu mtoto kupata nafasi hii, na hata kama amekosa pia nimefurahi kwa sababu ya kwamba kule kushiriki tu kuingia katika nafasi hiyo basi ni faraja kubwa kwa Waislamu sote, si kwa mie tu mzazi, bali kwa Waislamu sote. Kwa hivyo mimi sina zaidi isipokuwa natakia heri viongozi wa jumuiya hii ya Kiislamu na wenye kuhifadhisha hii Qurani.
Kwa kweli mashindano yalikuwa ni mazito, lakini kwa uwezo wa Mungu tumejitahidi tokea siku ya Alhamis kuonyesha ule uhodari wetu ambao Mungu ametujalia, na hadi siku ya Jumapili, siku ya mwisho, tukakamilisha kwa salama na amani. Hili pia linaleta furaha kwa sababu ni vigumu sana nchi tulizoshindana nazo kuambiwa Zanzibar ameshinda, lakini kwa kweli watu wengi hawakuamini kile kitendo. Wameona kwa kweli ni miujiza kwamba nchi kutoka kumshinda Yemen, kumshinda mtu wa Malaysia, kumshinda Komoro, kuzishinda nchi ambazo zimeendelea kiusomaji wa Qur'an ni vigumu sana, lakini kwa uwezo wa Allah na sisi Mungu atatujalia Zanzibar tutakuwa ni miongoni mwa watu Walioendelea katika kuisoma Qur'an kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Kichama, Talibu Ali Talib, alikuwa na haya ya kusema.
Zanzibar dini ya Kiislamu inasomwa na dini ya Kiislamu inafuatwa, na hii yote inatokana kwamba nchi yetu kwamba ina amani na utulivu. Bila amani na utulivu huwezi kufanya jambo lolote ambalo utakuweza kufanikiwa, kwa sababu utakuwa unafanya mambo kwa hofu na utafanya kwa nafasi. Lakini nchi yetu tunashukuru Mungu kwamba imeweka huru swali la kuabudu. Viongozi wetu wamesimamia swala la kuabudu, mtu aabudu dini anayotaka na dini anayopenda. Hili tunashukuru kwa mpaka sasa hivi viongozi wetu wameweza kulisimamia.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.